Leo ninazo nasaha nyingi sana, lakini nitazitoa inshallah. Miongoni mwa nasaha zangu leo yauma arbia, nataka niende muhadhara, lakini mada yangu nilikuwa nataka nizungumzie aya moja tu inayosema alladhina hum yuraun, alladhina hum yuraun, ikisindikizwa labda na aya inayosema wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu ddin hunafaa wa yuqimu salah wa yutu zaka, lakini mwisho wa dhalika dinul qayyima. Kuna kitu ambacho ni cha kibinadamu kinatupitia watu wengi sana. Kuna kitu ni cha kibinadamu kinatupitia kama binadamu, lakini nitakifafanua kwa upana na kuendelea. Nimeyataja maneno hayo mawili, lakini nitakuja kuyataja kwa upana. Lengo langu unajua ni nini? Sitaki kuponda lugha ya Kiingereza Wala sitaki kuponda lugha ya Kiarabu. Lakini kuna kitu nakiona, utamkuta msanii wa nyimbo au msanii wa Bongo Movie interview katika mahojiano, katika conversation, akianza kuhojiwa pale ni yule yule, lakini unamkuta Kiswahili kesha kisahau. Brother, you didn't say, wanaongea ile slang wanaita kidogo, you know sometime, yale makeke mengi yale, yani haongei mpaka atie uzungu, lakini wanahisi ndo brand yao, sawa Na ndo ukileo, na ni sawa kwa yale mambo yao wanaoyafanya ni sawa, lakini protocol na ukweli wa mambo ulivyo ni kujionyesha. Yale ni makeke, ni sifa, lakini wewe ni Mswahili tu. Sasa jambo hili kwa bahati mbaya limepitia mpaka walimu wa kidini. Kwa jambo hili, unajua kuna mtu Sheikh Omar kazi zake ni maktaba, ni za kiofisi. Sasa kama kazi zake ni za kiofisi, anaongea uzungu mwingi. Sasa ile anavyoongea uzungu mwingi, ukipata conversation naye mkazungumza, basi ni kweli inampitia ile lugha. Unakuta of course sometime, yani unamuelewa, si kwamba ile kulazimisha. Au ni mwalimu wa madrasa, yupo katika kulia fulani, ana teach watoto, anaongea Uarabu mwingi. Ziko madarisi ni marufuku kuongea Kiswahili, Uarabu ni mwingi. Kwa hiyo unakuta hata akiongea na wewe kile Kiswahili chake anapitiwa, utasikia akhui, lakini umeshafahamu vizuri, yani ashakuwa tepetepe kwa ile lugha. Lakini mwingine sawa, ni ile suma kwamba na mimi ni wa kileo, na mara nyingine anachemsha, anaongea. Kwa mfano mmoja alimwambia askari mmoja, unajua yanapotokea mambo ya corruption kama haya, umeona ni kushuka chini tu ili tuyatatue. Yule askari ambia, unajua maana corruption? Yeye akisema corruption anajua ni problem. Ambia corruption ni rushwa bwana. Kwa hiyo imetokea corruption gani hapa? Hii ni ule umakeke umezidi. Mtu mmoja alikuwa kila kinachotajwa jambo na yeye lazima ashare. Bwana hata kule Spain, Andalus Spain kule kwa Real Madrid, akasema pale Spain ndio. Akasema ile nchi kwa geography ni ndogo sana. Angalia, akaongeza hata pale kwenye geography nishawahi kuishi miaka miwili. Ambia salala. Wewe kwenye ramani nako umeishi. Sasa unakuta anasema ria inavyopita katika amali zetu, katika matendo yetu, hatuwezi kuihisi, ni kama vile damu inavyopita katika mishipa. Damu ikipita katika mishipa huisikii kama imezunguka mabegani, husikii. Sasa na ria, Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyoihadithia hadithi ya Masiha Dajjal, watu wengi walipata fadhaa kwa kuogopa, lakini akasema kuna jambo na kuhofieni zaidi kuliko hilo. Masahaba wakaogopa, ala, Yani kuna utisho tena zaidi ya Masiha Dajjal? Ambia ndio, ashirkul khafiya, shirki ndogo hii naiogopea kwenu na wengi mtaingia. Wa hiya riya wa huwa al-amalu li ajli nas. Ria, sifa, kufanya mambo watu wakusifu, wakuzungumze, wakuone. Unamkuta mtu akiwa mbele ya wanawake lugha yake inabadilika, akiwa kwa watu fulani lugha yake ikibadilika, akiwa kwa watu wake wa kawaida lugha yake inabadilika. Haitakiwi uwe hivyo. Hatusemi watu wasiseme Kizungu. Nimezungumza hayo maneno mawili ya Kizungu, nitazungumza tena maana mwingine anasema hajakisoma hakijui. Kinajulikanwa, kinajulikanwa. Na hata Kiarabu kinajulikanwa, lakini tunataka nitaizungumza kwa upana katika darsa, itafahamika, itazungumza pointi nyingi sana ili tuokoe amali zetu, kwa sababu wapo watu siku ya kiyama ni qurra, ni qari mzuri, ana tajwidi nzuri, mashallah, lakini siku ya kiyama ataletwa mbele za Allah, Allah atamwambia wewe ulisoma ili watu wakuite qari, huna malipo kwangu, ushasifiwa ndo malipo yako, kisha akatupwa motoni. Hii si hasara hii. Lakini kuna baadhi ya shuyukh, mtu ni mwalimu mkubwa wa dini, ni mahir, ni bingwa katika usomaji, lakini atakuja mbele za Allah akidai naye fadhila zake aende peponi, ataambiwa wewe ulisoma ili watu wakuite shekhe mwalimu, na ushapata fadhila za kusifiwa, huna malipo kwangu. Mimi nataka mukhlisin, watu ambao walifanya vitu kwa ajili yangu mimi tu, hao ndio nawataka. Lakini kuna duati, makhatibu au mimbari, akizungumza inatetemeka, inalalama, wiki nzima anaitunga khutba, na akitoa khutba lazima muandamane, lazima mjae mpaka madirishani. Na yeye siku ya kiyama atasogea mbele za Allah akitaka aende peponi. Allah anamwambia wewe ulilingania watu ili uitwe dai mkubwa,